Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ametangaza vikwazo dhidi ya mwendeshamashtaka mkuu wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC Fatou Bensouda kwa kujaribu kwake kuchunguza uhalifu unaoshukiwa kufanywa na wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan. Tangazo la Waziri Pompeo alilolitoa siku ya Jumatano ni mwendelezo wa shinikizo lililotangazwa na utawala wa Rais Donald Trump mwezi Juni dhidi ya maafisa wanne wa ICC wanaohusika katika uchunguzi huo.
From a productive trip where we have senior officials.
Pompeo amesema sasa Marekani inapiga hatua nyingine.
Pursuant to Executive Order 13928.
Chini ya agizo la rais nambari 13928, Marekani inawekea vikwazo Fatou Bensouda pamoja na mkuu wa kitengo cha ICC kinachohusika na majukumu na ushirikiano, Phakiso Mochochoko, ambaye amekuwa akimsaidia Bensouda. Watu wote na taasisi zinazoshirikiana na watu hawa pia zitakabiliwa na hatari ya kuwekewa vikwazo.
Exposure to sanctions as well.
Marekani sio mwanachama wa mkataba wa Roma ulioanzisha mahakama ya ICC. Umoja wa Mataifa umeipokea kwa wasiwasi mkubwa taarifa ya vikwazo hivyo vya Marekani dhidi ya Bensouda na Mochochoko.
We continue to closely follow the matter.
Tunaendelea kufuatilia kwa makini suala hili.
Cooperation
Ushirikiano baina ya Umoja wa Mataifa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu una msingi katika makubaliano yaliyoidhinishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Tutatafakari kwa makini athari zinazoweza kutokana na hatua hii kwa kutilia maanani matangazo yaliyotolewa awali na waziri wa mambo ya nje wa Marekani.
relationship agreement.
Vikwazo vya Marekani dhidi ya Bi Fatou Bensouda vinajumuisha kuibatilisha visa yake ya kusafiri kwenda Marekani, ingawa chini ya makubaliano maalumu ataruhusiwa kwenda katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York ikiwa atahitajika kuuarifu Umoja wa Mataifa kuhusu kazi za mahakama ya ICC.